Baraza Kuu limejiridhisha kuwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa kuzingatia katiba ya CUF, Baraza Kuu linatangaza rasmi kuwa Mama Magdalena Hamisi Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, ambaye ndiye anayemfuata katibu mkuu kwa madaraka kufuatana na katiba yetu, anakuwa katibu mkuu na atafanya kazi zote za katibu mkuu. Tayari nilishapeleka taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa kuzingatia katiba ya chama na kifungu nimekinukuu. Katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake, ameshindwa kuja afisi kuu. Kwa kawaida tunapokuwa tunatoa maazimio, katibu mkuu angekuwa hapa. Toka tarehe 24 Septemba hajafika hapa. Kwa hiyo ameshindwa kutimiza majukumu yake. Nimemwandikia kumweleza aje afisi kuu, nimpe maelekezo, hajaja. Kwa hiyo RITA hawawezi kusajili bodi iliyopelekwa toka kikao batili kilichokaa Zanzibar, na tayari hata kabla ya barua hiyo kupelekwa, RITA wana barua yangu.